Ndugu wageni waalikwa, nianze kwa kuwapongeza wadau wote muhimu waliochangia kufanikisha na kwa ufanisi mkubwa wa hali ya juu utekelezaji wa mradi wa bwawa la maji la Kwamaizi. Kwanza kabisa nishukuru kampuni ya bia ya Serengeti kwa kufadhili mradi huu. Mr. Obi, I'm here to say thanks once again for making WaterAid being able to pursue this project, and now the people from Kwamaizi are going to benefit. Thanks. Ninafurahi na kuona kwamba wanakijiji wa Handeni leo tunakwenda kuwa na uhakika wa kupata maji safi na salama. Vile vile ningependa kutambua mchango wa WaterAid kwa kusimamia utekelezaji wa mradi huu. Mchango wenu kwenye hili tumeutambua na tunawashukuru sana. Vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Advocate Albert Msando kwa kujitolea kwenye kuhakikisha mchakato huu wa utekelezaji wa mradi wa bwawa unaweza kukamilika kwa kufanya kazi karibu sana na RUWASA, huku ukifuatilia maendeleo tangu mradi huu ulipoanza. Na hongera sana kwa kazi nzuri, mradi ambao umeweza kutekelezwa ndani ya muda mfupi, miezi 5, mradi mzuri umeweza kutekelezwa chini ya usimamizi wako. Hongera na tunakushukuru sana. Ndugu wageni waalikwa, ikumbukwe kuwa serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kutatua changamoto za ukosefu wa maji safi na salama nchini, hii ikiwa ni pamoja na kujenga na kurekebisha vyanzo vya maji ili kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama vijijini. Hivyo basi, pale tunapoona sekta binafsi inaunga mkono jitihada za serikali kwa kuwekeza kwenye kutatua changamoto ya maji kama ilivyofanya kampuni ya bia ya Serengeti, hatuna budi kuwapongeza na kushukuru. Na katika hili tunaposema tunatatua changamoto za maji ni kwa sababu tunaheshimu na kuthamini na kuona kwamba maji hayana mbadala, maji ni uhai, maji ni uchumi. Ndugu wageni waalikwa, vile vile tunafarijika tunapoona sekta binafsi zinaungana kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama kwenye jamii zetu. Hivyo kwa mara nyingine niwapongeze kampuni ya bia ya Serengeti kwa kuungana na WaterAid ili kuleta maji safi na salama kwa wananchi wa Kwamaizi. Mradi huu umeweza kukamilika ndani ya muda mfupi, na kwenye hili tunashukuru tena na tunaomba. Anayeshukuru anaomba. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tunatambua jitihada za Mheshimiwa Mbunge, namna ambavyo ameendelea kututafutia wafadhili kuona kwamba miradi ya maji mbalimbali inaletwa kwenye eneo lake la Handeni mjini. Mheshimiwa Mbunge, hongera sana sana sana. Na kwa kupitia maua haya ninayokupa na kongole hizi, niseme tu kwamba ule mtambo utabaki nao ili na pale napo pakachimbwe. Na hizi ni baraka za kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso. Aweso oye! Aweso oye! Naona wazazi wangu pale wamenuna, si mtoto wenu jamani. Aweso oye!
Wa Kideleko na Kwamaizi. Kwa maana hiyo mradi huu lazima tuutunze. Mradi huu lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Tutunze! Lazima tuyatunze mazingira yanayozunguka mahala hapa. Na bahati nzuri mradi huu umezingatia sheria zetu za maji, vyanzo vya maji, makazi na shughuli za kibinadamu ziwe mbali umbali wa mita 60. Haitakuwa busara kuanzia sasa wananchi tukianza kulima karibu na eneo hili la bwawa. Tuzingatie hiyo umbali wa mita 60.